Okay, mimi naitwa John Pazia, niko live on live kutoka Mburahati, Dar es Salaam, kwenye mitaa ya kujidai ya kwake Rehema Simfukwe.
Ewa.
Bana, hongera sana.
Asante.
Hii ni mitaa yako ya kujidai.
Kabisa, yani huku ndo kindakindaki ndo nilipozaliwa.
Safi sana. Umeanza mwaka na charity, umekutembelea hapa kituo hiki cha Mother Teresa. Lengo lako kubwa ni nini la kufika katika kituo hichi?
Lengo langu kubwa ni kuigusa jamii kwa sababu okay, tumekuwa tukigusa jamii kwa namna nyingi najua, tumekuwa tukigusa jamii kwa kuimba, tumekuwa tukigusa jamii kwa wakati mwingine kuhubiri, ya. Lakini sasa Mungu akatupa tena neema nyingine ya kuwagusa jamii wenye uhitaji bila kujali dini, rika na vitu kama hivyo. So tumeanza na kitu kama hiki ambacho ni Halisi Foundation, na lengo kubwa la Halisi Foundation ni kwa ajili ya kuwagusa watu wenye uhitaji bila kujali dini, kabila, umri na vitu kama hivyo. Yeah.
Tumeona umekuja na foundation yako ya Halisi Foundation.
Yes.
Kazi kubwa ambayo itakuwa inafanya ni kazi zipi?
Kugusa wahitaji. Ndio.
Okay.
Ndio.
Baada umechukua muda mrefu sana kutoa wimbo mwingine kwa mwaka mzima na zaidi, ndio, lakini tunasikia tarehe 20 unatoa wimbo mwingine tena. Ni kwa nini umechukua muda mrefu kiasi hichi?
Unajua wakati mwingine ni maelekezo ya Mungu. So Mungu alikuwa ametuelekeza kwa namna hiyo, so ilibidi tusubiri. Na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo tunaamini wakati huu ambako Mungu ametupa neema ya kurelease tena wimbo mwingine ambao ni tarehe 20, inamaanisha kesho Ijumaa. Ndio wakati ambao Mungu alikuwa amekusudia huu wimbo utoke. Kwa hiyo yeah, hata ukiniuliza ni kwa nini, mimi nitasema tu ni Mungu mwenyewe ametaka iwe hivyo. Ndio.
Okay. Kitu gani kingine ambacho ni exclusive kwa watu leo nakiachilia kwa mwaka huu hapa wa 2023? Watu watarajie nini? Rehema amejipanga na nini? Halisi Ministry, Halisi Team wamejipanga na nini this year?
Okay. Kwa mwaka 2023 kama Halisi Ministry, tunatazamia kuwa na tour kwa mikoa kadhaa. Kusema ni lini na wapi tutaitangaza, lakini watu wakae mkao wa kula. Tunaandaa tour na tayari tumeshaanza maandalizi ya kutosha, lakini pia mwaka huu tunamwamini Mungu ya kwamba tutamwandalia tena ibada. Itakuwa lini na wapi, watu wakae macho na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutatoa tu taarifa kwamba ibada hiyo itafanyika lini, lakini so far so good. Tuna neema yako ambayo kesho Mungu ameiachilia kwa ajili yetu. Ndio.
Okay. Neema yako itapatikana kwenye platform zote?
Ndio, itapatikana YouTube, lakini pia itapatikana pia na kwenye mitandao yote, social media na platforms.
Okay. Okay. Mwaliko wako mwingine ambao utakuwa nao labda Februari to March ni ndani na nje, ni ndani ama nje ya Tanzania. Watu kama wako kwenye hiyo mikoa pia watarajie kwamba tutapata ugeni kutoka Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe.
Yeah, kwa hii Januari bado tuko Dar es Salaam, lakini pia tutaenda Moshi, tutaenda Dodoma, lakini pia tunamwamini Mungu ya kwamba tuna mialiko tayari ambayo tumeshaipokea ya nje ya Tanzania. So tunaomba hiyo neema ya Mungu itupe tena neema zaidi, tufikie na maeneo mengine ambayo bado hatujawahi kufika kwa utukufu wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia na Halisi Foundation, umeanza Mburahati, kuna utachukua tena muda gani ama kuna tayari vituo vingine umeshafikiria ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, ama kuna activities gani nyingine ambazo mtakuwa mnazifanya kwa mwaka huu kupitia Halisi Foundation?
Okay, kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifanya. Lengo kubwa ni kuwagusa wahitaji. Kwa hiyo wahitaji sio tu wale ambao wapo kwenye vituo, kuna wahitaji wengine ambao hawapo kwenye vituo kama hivi lakini ni wahitaji. Kwa hiyo tayari tumeanza hizo program na kufanya vipi na wapi tutasema, lakini kwa mwaka huu tunatamani pia kuwagusa watu zaidi, kuigusa jamii zaidi. Sawa, tumekuwa tukiwahudumia kiroho, lakini kwa mwaka huu pia tunatamani kuwahudumia na kimwili. Ndio.
Thank you so much, Rehema.
Thank you bro.
Mimi naitwa John Pazia kutoka mitaa iliyotulea hapa Mburahati kwa kina Rehema Simfukwe.